Kuna kitu before udate na mimi lazima ukijue. Mi siwezagi kubembeleza mtu kabisa. Siwezagi kubembeleza mtu kabisa. Nikikuomba hela toa kwa wakati. Sio tena mpaka nianze kunyenyekea na kuwa tena kama omba omba. Hamna. Unao mzigo eti nianze kukubembeleza unipe mzigo. Si unatoa tu, tuko kwenye mahusiano. Yaani siwezagi kubembeleza mtu kabisa. Kama uko upande wangu, kuwa upande wangu. Nijue huyu ni mpenzi wa kwangu. Sio leo uko kwangu, kesho uko kwa mwingine. Mwisho wa siku sasa nakuja nijaribu kuchiti tena na cheat na wewe mwenyewe tena. So if you be in this side, be in this side. Usiwe vuguvugu, kwangu upo na kwa mwingine upo, mwisho ni kutapike. Mara mimi nina kichefuchefu na watu ambao wanaenda huku na huku. They meander. You eat all people. You eat people, you come back to eat me again.
Hakuna watu wanakuwaga wako romantic kama watu wanaokuchiti. Mtu anayekuchiti yuko romantic. They are so innocent. Yani wanakuwaga wapole, wana upendo, but they are lying. Hey, haki ya kweli. Usiadaike na uzuri wa rangi. Utamu wa sukari ni utamu wa chai ni sukari. Hey. Aha.
Yaani ndugu zanguni, tutafute hela. Misaada sio haki ya msingi. Ukiishi kwa kujizoesha kunanilia, kutegemea misaada kutoka kwa watu, utakuwa unagombana na watu kila siku. Alafu watu hawana time, wako busy na mambo yao. Sababu utakuwa ukiwaomba watu vitu wakikunyima unawanunia. Unaona kama wamekunyima haki ya msingi. Kumbe hamna. Ukitafuta hela yako huwezi kugombana na watu. Huwezi kugombana na watu. So tafuteni hela. Msaada ni huruma za mtu, anaweza akakupa au asikupe.
Nilifeli mtihani wa kidato cha 4. Asanteni sana. Nilipata 4 ya 26. Nashukuru na asanteni sana kwa kunisikiliza. Kiukweli nilichanganya mapenzi na shule. Ndio maana mpaka saizi nipo na hali ngumu ya kimaisha. Asanteni sana. Asanteni. Muda mwingi nilikuwa natumia kuandika majina chooni. Ni mimi binafsi, yani mimi kama mimi, sijajua kwa upande wa watu wengine. Mimi binafsi sipendi kuombwa hela. Yani sipendi kuombwa hela kwa kweli. Asanteni. Kabisa, yani kiukweli kabisa kutoka moyoni, bora kuwa mkweli kuliko kuwa una mianda mianda tu una zurura zurura usemi ukweli. Mi sipendi kuombwa hela. Asanteni. Nasisitiza tena, yani nasisitiza kutoka ndani, sipendi kuombwa hela. Over, over. Na ni kweli kuna wengine mmekuwa mkisikia tu habari za chini chini bila kuwa na taarifa kamili, lakini habari iliyo sahihi kabisa ndugu zanguni ni kwamba nimeachika. Asanteni. Ni kweli kabisa, yani hata mi limekuwa ni jambo la kunishtua sana. Sikujipanga kabisa. Nimeachika. Asanteni. Na kuna solini, kuna baadhi ya watu mlikuwa mnanitakataka. Kwa wale mliokuwa mnanitakataka na wataka, asanteni.
Yenye mahusiano ya kufichana fichana utafikiri sehemu za siri. Bora tu kuwa single haki ya nani? Yaani mahusiano ya kugombana, mahusiano mara mtu akufiche usimposti, sijui ukimposti tu ishakuwa kesi. Bora tu kuwa single. Bora kuwa single ijulikane kimoja, watu wajue tu uko single kuliko kukaa kwenye sehemu ambayo sorry, kumlazini jamaa. The lion is coming. Sorry guys. Sorry ni kwanza Mungu wangu. Hey, ila nyie mna siri. Kumbe shetani amefariki afu hata hamtaki kutuambia wenzenu jamani. Juzi tu hapa tulisikia shetani ameomba msamaha. Nyi hata kutujulisha jamani. Watu wako msibani, wako msibani. Devil has died. Devil died. Hey, this is a good news. Shukrani za dhati ziwaendee maadui zangu popote pale mlipo. Nyie ndo mmenifanya na shine, naonekana bright muda wote. Mlipo ninanga kuwa sijui kuvaa, ndo muda nilio nanipambana sasa nipate tunguo tuzuri tuzuri at least nianze kushine. Pale mlipo ninanga kuwa sinanilii, sionekani na sura nzuri, ndo nilipopambana kupata makeup nzuri at least I look very good. Pale mlipo ninanga kuwa sitakaa kwenye ndoa, ndo ilipobidi nitulie sasa. Na at least mpaka leo at least nimetulia, niko kwenye uhusiano lililotulia. So maadui zangu, you make me shine. Mliponifanya mimi, mliposema mimi masikini, ndo nilipoanza kuhustle sasa. Mliponinunia, ndo muda nilioanza sasa kusema let me show them. Finally I am here, I am blessed. I am a sample of blessed. Everywhere you go you can see me, I am a sample of blessing. Kwamba mtu akitaka kuzungumzia watu wenye mafanikio lazima anitaje.
Maisha haya hivi saizi kuna mtu anamwambia mtoto watu teremsha na hiyo njia na kuona mpaka hapa chini chini. Jamani, life will beat you. Haki ya kweli, kuna magonjwa jamani. Huo ugonjwa mpya umekuja, sijui una H moja na I sijui na V. Kuna huo ugonjwa mpya umekuja, una V mbili na U moja mwishoni. Ya kweli. Mi madamu nimeshamuomba Mungu, acha nilale zangu. Good night. Keep tight.
So Valentine is coming. So kuna vitu inabidi niwe wazi kwa bebe wangu, mtu ninaye date nawe popote ulipo, ili usije ukakosea ukajua kutakuwa na msamaha. Hamna. Baby, simu yako ichaji. Hiyo siku ya Valentine, ole wako simu yako iwe haipatikani. Hatutasameana. Siku ya Valentine, ole wako nikupigie usipokee. Hatutasameana. Siku ya Valentine nahitaji kujua kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku utakuwa uko wapi. Kama haupo na mimi nijue uko wapi. Siku ya Valentine ole wako nikukute umekaa tu umemiandamianda na mpenzi na mtu mwingine yoyote yule. This will be so dangerous. Valentine nahitaji kuona status zako zote unazoziposti. Zawadi zozote utakazopewa lazima zipite kwangu kwanza, nijue umepewa.
Hizi stress hizi nyie acha kabisa. Stress zitatuua mwaka huu. Basi bwana, leo hii nilikuwa natakiwa nitengeneze tangazo la Star Times. Star Times walikuwa natakiwa niatengeneze tangazo kwamba watu walipie kingamuzi cha nini cha Star Times. Basi bwana, nimetoka nimeboeka sehemu fulani hivi. Sasa nikaingia nikaanza kutengeneza tangazo. So jamani, tunaomba mlipie vingamuzi vya DSTV. Ukishalipia kingamuzi cha DSTV basi utaweza kuona nani chaneli zako pale. Nilivyomaliza nikaposti. Nashangaa nimeposti caption, nikatumiwa caption, nilikuwa nimeshatumiwa kuona ikopi na kupaste. Caption inasema nani, tangazo la Star Time. Maelezo niliyoongea ya DSTV. Nimeona DSTV nani Star Time wananipigia simu. Nikajua labda nimefanya vizuri tangazo. Kumbe maskini nimetaja channel nyingi nani TV nyingine.
Mtu ambaye hahofii kukupoteza, huyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Mtu ambaye ukiwa kwake, usipokuwa kwake, ukiwa wa kwake au usipokuwa wa kwake, kwake ni sawa tu.
Yenye mambo ya ndoa ya we acha kabisa nakwambia. Yaani unaweza ukamlaumu kabisa mkamwekea na kikao mtu anayesema oh, mi nimeona nitoke tu kwenye hii ndoa.
Mwisho ukaja ukagundua kuwa aliyebaki kwenye ndoa ile ndo mwenye tatizo. Huyo ndo shida kubwa ya hiyo ndoa kuyumba. Yaani kuna vitu watu wanafanyiwa kwenye ndoa, kuna makosa watu wanakosewa kwenye ndoa, hata uwawekee kisu hapa hawezi kusema. Hawezi kusema mpaka anaingia kaburini. Ndio maana kuna muda unaenda kusuluhisha ndoa, unamuuliza watu kosa nini? Sasa nilimwambia awe anaminyia Colgate mwanzoni, ameminyia katikati. Sasa hilo ndo kosa. Ndo kosa, amejipaka mafuta yote wakati mimi nilimwambia haya mafuta nina kazi nayo. Mwisho unagundua hata kosa lenyewe alikuwa hilo. Wanakosa jingine tu. Kwa hiyo hilo wanababaishia. Kwa hiyo wanaweza kusuluhisha ndoa ni wanandoa wenyewe. So if they want to go, let them go. Let them go. Because God removes some people in your life because he had things that you never had. So kama wanataka kwenda, waruhusu tu waende. Using'ang'anie mtu. Kwa sababu kuna wakati Mungu anatoa watu fulani kwenye maisha yako ni kwa sababu amesikia vitu ambavyo wewe ulikuwa hujavisikia bado. Ameshaona vitu ambavyo wewe hujaviona. So using'ang'anie mtu, acha mtu aende.
Mambo mengine ni dharau kabisa. Ndio maana nimeamua tu nifunge duka nirudi zangu nyumbani kulala. Yaani mtu kisa tu ana gari basi hataki kushuka kwenye gari, anasema tu niletee kitu fulani. So I have to left those customers, yaani niache wateja wote ambao wamekaa pale kwenye nanilia wanani na wahudumia, niwaache niende nihudumie yule ambaye amekaa na gari. Dharau hizo za nini? Mtu ambaye kama una gari, gari kitu gani? Gari ni vitu vya kupita. Dharau kama hizo sio nzuri kabisa. Unajisikia afrabaganisha kabisa, frustrated kabisa. Sio kitu kizuri. Watu matajiri hamshuki kwenye magari, mnataka muhudumiwe nje huko. I didn't love it. I didn't love it.
Unyamwezi mwingi wa kutosha. Akudharauye mdharau, akutukanaye mtukane, akunyimaye unyumba mnyime unyumba, akuchitie mchiti. Kuona wenzangu huko mtanisaidia kuongezea baadhi ambayo mnayajua. Akuuae muue, jino kwa jino, kisigino kwa kisigino, chuma hunoa chuma. Mnisaidie na nyi wengine huko kuongezea mengine. Akusalitie msaliti. I love boda boda for sure. I love boda boda more than car. That's for sure. We just go running outside. Nakwambia nafasi kwenye makaburi hapo imejaa siku hizi. People are resting over there, guys. Sorry, sorry guys. Mnazidi. Solini, solini kwanza.